Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Kaskazini B ndugu Isa Juma katika mafunzo kwa wahudumu kuhusu utaratibu wa kutoa huduma kwa walengwa wa mpango wa kunusuru kaya masikini kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema mfuko wa maendeleo ya jamii ukitumika vyema kwa wananchi utafanikisha juhudi za kupunguza adui ujinga, maradhi na umasikini hususan vijijini.
Pewa, tunaambiwa kwamba elimu tunazozipewa za aina ya utekelezaji wa kujiletea maendeleo na jamii kuweza kuishi katika makundi ya aina tofauti, wakaunda vitu vya kuwaletea maendeleo. Tunafundishwa elimu ya ujasiriamali, twende vipi, mambo mengi tu mchanganyiko.
Mratibu wa mpango huo ndugu Ramadhan Madari amefahamisha kuwa mpango huo unalenga kuzitoa kaya katika umasikini kwa kuwekeza kwenye elimu, afya na lishe kwa watoto.
Tunapozungumzia kesi ya umaskini, kila mtu akizungumza ni maskini zote akasema hata wewe mwenyewe utakuwa ni maskini, utasema ni maskini. Au sivyo? Kwa sababu utasema kipato changu ni kidogo. Lakini sidhani kati ya sisi humu mtu anayeweza kwenda dukani akakopa, pale mshahara wako unapokuwa umekwisha, akakopa asikopeshwe.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.